Chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inakuletea masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrendi kwenye mitandao. Asante kwa wewe ambao umesha subscribe, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usubscribe, ucomment, ulike, ushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye Official Eladi Tech. Moja kwa moja leo tutakuja kutengeneza posta nzuri kupitia application ambayo inaitwa Pixellab. Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ama uangalie kwenye description ya video hii hapo utakuta kuna linki ya Pixellab, unaweza ukadownload ukafanya kama hivi ninavyofanya. Moja kwa moja utaingia kwenye application yako ambako utaikuta iko namna hii. Kama ni mara yako ya kwanza utaikuta namna hii, una delete text, mkono wa kushoto juu kuna alama ya kudelete, una delete moja kwa moja. Unaingia kwenye input, naingia kwenye kuchukua picha yangu ambayo naitaka picha yangu iwe hii hapa, ambako naingia kwenye size na kuza mpaka 95, piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema ikae kati, piga okay. Naenda kwenye background, nataka niweke color ambayo ipo kwenye hii picha yangu hapa, ambako color naitaka ni hii, ambako picha color naitaka ni hii, ambayo napiga okay. Baada ya kupiga okay, naenda kwenye layer na lock, naingia kwenye input kuchukua logo yangu ya Official Eladi Tech, ipo kwenye file ya Pixellab hapa, ambako ni hii hapa, naipunguzia size kidogo, piga okay. Naingia kwenye size, nasema iende mpaka 10, mpaka 10, piga okay. Nasema iende mkono wa kulia, ambako naingia kwenye position hapa, nasema isogee mbele mara mbili na iteremke chini mara mbili, piga okay. Nafikiri mpaka hapo utaona picha yetu ilivyokaa. Moja kwa moja tutaenda ku edit text hapa, ambako text yetu inasema hiyo hapo, tunasema herufi kubwa, napiga okay. Tunaenda kwenye size, tunakuza mpaka mwisho, ambako tuna zoom mpaka iwe kubwa, na zoom kabisa. Oh, sorry, nafikiri umeona kizoom sana inakuwa inajifuta. Sorry, kizoom sana utakuta imejifuta. Kwa natakiwa kuizoom kwa muda fulani hivi, ambako I lock. Naenda kwenye kuedit text, ambako text inasema na mnaiweka namna hii hapa kama unavyoona. Yes, baada hapo na iloki. Nafikiri utaona picha yetu ilivyokaa hapo namna hiyo, ambako tunakuja tuna edit text nyingine ambayo inasema coffee and, ambayo tunapunguzia size kidogo, Ambako tunaenda kwenye saa, kwenye color kwanza tunaweka iwe nyeupe. Naenda kwenye style tunasema iwe kubwa, piga okay. Naenda kwenye relative position kusema ikae kati moja kwa moja. Nafikiri unaona inavyokaa hapo, ambako tunakuja tuna double huyu, tunasema awe mkubwa mpaka namna hii, mpaka namna hii. Tunasema front back, tunaingia kwenye opacity, tunampunguzia opacity
Natamwita Kiri di kwa vyako.
mpaka hapa kwenye 7 tunapiga okay. Tunaingia kwenye relative position, tunasema kae kati mpaka tunapiga okay. Tunakwenda tunamtouch huyu, tuna lock huyu, tunamtouch huyu, ambako tunaenda kwenye rotate, sema 1 2 3 4, piga okay. Ambako tunaenda kwenye shadow, tunawasha shadow, piga okay. Tunasema ipande juu moja kwa moja. Nafikiri utaona picha yetu ilivyokaa hapo.
Natamwita Kiri.
Baada ya hapo tunaenda kwenye input kuedit kwenye faili ya Pixellab, piga okay. Tunaenda kwenye size, tunasema punguke mpaka namna hiyo, piga okay. Tunasema ipande juu, sema ipande juu, piga okay. Tunaenda kwenye rotate, tunasema 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Moja kwa moja tunaiweka hapa, nafikiri umeona. Piga okay. Tunaingia kwa edit text, ambako text yetu inasema 20% off. Piga okay, punguza. Naenda kwenye color, tunasema iwe na color kama hii.
Ingia kwenye rotate
Ko mubaya.
mpaka 10, napiga okay. Ingia kwenye size nasema ipungue 55, piga okay. Ingia kwenye position nasema ikae kati. Okay, naingia kwenye style nasema style iwe kubwa, piga okay. Nafikiri umeona ilivyokaa. Basi baada ya hapo tunakuja kuadd shape, ambako shape yetu hii tunaitaka ikae hapa chini, piga okay. Nasema shape yetu iwe nyeusi, ambako tunaitaka iwe nyeusi, piga okay. Tunakwenda tuna add text, ambako text yetu inasema Official Eladi Tech Isaka wa mama, Isaka wa mama, ambako tunaachia nafasi na kuja kuingia tunaweka plus 255 746 79 61 79, piga okay. Tunakuja tunaipunguzia size, ambako tunaipunguzia size namna hii mpaka namna hiyo hapo. Kuja kuipunguzia size tena namna hiyo ambako tunaitaka ije ikae hapo. Tunaenda kwenye size tunasema mpaka 32, 33 na mpaka 33, napiga okay. Tunaenda kwenye color tunasema iwe nyeupe, piga okay. Tunaenda kwenye style tunasema iwe kubwa, piga okay. Tutaingia kwenye position tunasema sogea kidogo, piga okay. Moja kwa moja tunaingia kwenye input kuchukua logo zetu za YouTube. Naanza hapa na YouTube, piga okay, napunguza size, nabadilisha color hii, nataka iwe nyeupe, nataka iwe nyeupe, napiga okay. Naingia kwenye position nasema ikae chini, piga okay. Naingia kwenye position sema isogee mbele, teremke chini kidogo, ambako mpaka hapo.
Too much money.
Naingia tena kwenye input kuongeza logo yangu nyingine, ambako naitaka iko kwenye faili hii hapa, ambako namna hii naweka Instagram, piga okay, punguza size. Naingia kwenye position, relative position nasema iende chini. Naingia kwenye sorry, naingia kwenye position, naingia kwenye color nasema iwe nyeupe, iwe nyeupe, piga okay. Naingia kwenye position hapa nasema iteremke chini kidogo, piga okay. Mpaka hapo naingia kwenye input tena, naenda kwenye kuweka logo yangu ya WhatsApp ambako na crop vizuri hapa, naigeuza, piga okay, napunguza size mpaka namna hiyo hapo, Piga okay, naingia kwenye relative position, nasema iende chini na mnasogeza, piga okay, naenda kwenye color, nasema color iwe nyeupe, piga okay, naingia kwenye position, kusogeza mpaka namna hiyo. Nafikiri umeona mpaka hapo. Nafikiri picha yetu itakuwa imeonekana, ina muonekano mzuri. Basi moja kwa moja tunakuja tunamtouch huyu, sorry, tunamdouble moja kwa moja, tunaenda kwenye kumcrop, tunamcrop, tunawataka hawa watatu, piga okay, shusha moja kwa moja, piga okay, ingia tena, ingia kwenye kucrop, piga okay, kuja na huyu namshusha hapa, ambapo hapa na rotatisha kidogo, kwa nasema aende,
Ukienda acha nafunga huku dirisha ya huku kwetu mtutuni.
namshusha moja kwa moja mpaka hapo, piga okay. Basi mpaka hapo nafikiri utaona picha yetu itakuwa imekaa vizuri. Huyu hapo namtaka, namtouch, naenda kwenye opacity, nasema teremke mpaka namna hiyo, piga okay. Moja kwa moja kwenda kwenye input kuchukua brush yangu ambayo ipo kwenye application ya hapa ya brush yangu hii hapa, piga okay. Naenda kwenye eraser color, nasema niondolee kidogo mpaka namna hiyo, nakuja napunguza, naingia kwenye color, nasema iwe na color namna hii, piga okay, na kwenda kuedit text ambako text yangu inasema order now, piga okay, punguzia size, nakuja naiweka hapa, naenda kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay, naingia kwenye rotate, nasema rotate mpaka namna hii hapa. Mpaka hapo nafikiri utaona picha yetu itakuwa imekaa vizuri. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na tunakuomba kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante, naendelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Eladi Tech nakuletea masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Unaweza ukasave picha yako ambako unaisave mkono wa kushoto juu kuna alama ya kimemory card, una touch, ukitouch nasema save as image, na save as image, unabonyeza hapo unasema PNG, unabonyeza hapo unasema ultra, unabonyeza hapo imeandikwa save to gallery.
Moja kwa moja video yako, picha yako itakuwa imejisave. Asante, naendelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech.